Mpya kabisa. Baada ya kusema hayo, nipende vile vile kutambua uwepo wa ndugu yangu Karim Jumaa. Karim, simama bwana, dunia ikuone. Karibu sana Karim, yeye ni mwenyekiti wa Simba wilaya ya Kigamboni, naye amejumuika nasi hapa kwa ajili ya kusherehesha jambo letu hili kubwa. Lakini vile vile nipende kutambua uwepo wa msanii wa Simba, muite hivyo hivyo, msanii wa Simba ndugu yetu Tundaman. Bwana karibu sana. Na ana goma jipya linaitwa Tekenya, eh? Ni hatari hilo. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, karibu uje uzungumze na hadhara hii, utuambie kile ambacho umekusudia kutuambia hii leo. Karibu.
Salamu alaikum. Wa Simba Sports Club, trustee wa klabu ya Simba Alhaji Mgoi, mwenyekiti wa Simba Sports Club ndugu yangu Murtaza Mangungu, CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani, wenye viti wa wilaya mbalimbali wakiwakilisha viongozi mbalimbali wa Simba kwenye wilaya na mikoa. Nimemwona ndugu yangu Karim na Yahya, wanachama waliowakilisha mamilioni ya wanachama wa klabu yetu. Nisimsahau mdhamini wetu Embet, anafanya kazi kubwa. Ndugu yetu Sunderland, kit supplier wetu, assalamu alaikum kwa mara nyingine, na nichukue fursa hii kuwakaribisha, lakini pia nisisahau ndugu zetu waandishi wa habari, kwani nao wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba wanatupasha habari siku hadi siku. Awali ya yote, nichukue fursa hii kwa niaba ya klabu yetu na kwa niaba ya bodi kuwashukuru sana kwa kufika hapa, lakini pia nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kutupa pumzi za sisi kusimama hapa na kusema. Kwa namna kipekee nimshukuru sana ndugu yetu Sunderland, kwani yeye ndio ametufanya tuwe hapa leo, na amenihakikishia kwamba jezi hii inakwenda kupiga tena. Kule jeshini wanaita kupiga buku, inaenda kupiga tena buku. Sasa tutaona kama maneno yake yale kweli ni yako sahihi, lakini sisi binafsi tunaamini kwamba unao uwezo na kwamba mambo haya yatakaa sawa sawa. Kwa niaba ya bodi ya Simba Sports Club, sisi tukuahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi na wewe kuhakikisha kwamba tunakupatia ushirikiano, kuhakikisha kwamba na wewe unapata faida katika biashara hii, ili uendelee kutupa huduma ambazo tunaamini mwaka huu wana Simba wameridhika, kwa sababu hatujaona upungufu wa jezi. Pita mitaani huko tunaona watu wamependeza, kwa hiyo tunaamini hizi ni jitihada zako. Tukio letu la leo linashuhudia moja ya lengo letu kubwa kupitia kwa management ya klabu ya Simba kuleta ubunifu kwa kuzingatia mashindano ya Africa Football League ambayo kwa kweli yanaonyesha kuvutia dunia.
Tumeona leo hii ni muhimu tutumie fursa hii ili kuja kuzindua jezi yetu mpya kabisa ambazo zitatumika katika mashindano hayo kwa maana ya limited edition. Nafurahi kuambia kwamba baada ya uzinduzi wa jezi hii leo hii tayari zitakuwepo kwenye maduka ya Sandaland na vituo vyote ambavyo vimetangazwa kwamba jezi hii inapatikana. Leo wana Simba wataanza kupendeza. Nichukue fursa hii kuwaomba wapenzi wetu wanunue jezi hii, waivae, kwa sababu tutapokea wageni wengi. Tunataka kila kona ya mji huu mgeni anapopita aone kwamba nchi hii ni Simba peke yake. Tunaposhuka airport wageni wetu kuwapokea waone tumevaa jezi yetu, lakini pia tuwapokee wageni wetu kuonyesha kwamba sisi ni Watanzania wenye umoja, wenye upendo na ukarimu. Tunaamini kwamba tutapokea wageni wengi kutoka nchi mbalimbali. Kwa taarifa tu kwamba huenda rais wa FIFA akawepo, rais wa CAF na mapresidenti wa federation zote za Afrika, lakini na madirekta mbalimbali kwenye Football Association. Kwa hiyo ni wito wetu kwenu kama wanachama na wapenzi kuhakikisha kwamba tunawasaidia, tunawapokea, tunawaonyesha upendo na tunawaonyesha kwamba sisi ni klabu ya namna gani. Maana niliwahi kumuona mtu mmoja akisema tumewaacha mbali. Unajua wakati mwingine uongo hujitenga. Sasa nani ameachwa mbali? Tuko Super League. Nadhani wote tumewaacha mbali. Ikifika wakati pumba na mchele unajitenga. Watasubiri mwakani. Lakini pia nikumbushe kwa wanachama wetu na wapenzi ambao wanatamani kuja kuona mechi ile pale uwanjani, ni vizuri wakanunua tiketi mapema, kwa sababu nimeona tiketi zinakwenda kwa kasi. Kwa hivyo ni vyema watu wakanunua tiketi mapema, kama ambavyo utaratibu wa Simba ni kujaza uwanja. Sasa itakuwa ni tukio la aibu kwamba FIFA imeleta mashindano haya Tanzania kwa kufuata washabiki, kwa kuvutiwa na washabiki wanavyojaa kwenye viwanja vyetu, alafu leo ionekane uwanja na mapengo. Nadhani tunatakiwa tuonyeshe mfano na iwe klabu ya mfano barani Afrika kuhakikisha kwamba uwanja ule unatapika. Ndugu zangu waandishi wa habari, siwezi kumaliza hotuba hii fupi bila kutoa shukrani za dhati kabisa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Michezo kwa kukarabati uwanja wa Taifa, hususan kwa ajili ya mechi yetu ya ufunguzi. Hii inaonyesha ni nia thabiti kabisa ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza sekta ya michezo, hususan mpira wa miguu. Hii italeta chachu kwa maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa hivyo, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi na klabu ya Simba kwa ujumla, nichukue fursa hii kuwashukuru sana serikali, especially Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kufanyia ukarabati mkubwa uwanja ule, na Simba ikiwa ni sehemu ya kichocheo na sababu ya kutengeneza uwanja ule. Tutafurahika wote, tutajumuika wote na wengine watatumia, lakini sababu ni mnyama. Tunaamini pia tutakuwa na wachezaji wa zamani nguli na pengine wapya ambao wanatamba katika soka. Niendelee kutoa wito kwamba tufurahi nao, cheke nao, tuwaonyeshe upendo, tuonyeshe kwamba sisi ni wanyama kwa kweli. Leo si siku ya kusema sana. Kusema sana tutaharibu maana ya tukio lenyewe la leo.
Sababu tukio la leo ni msemaji letu jana amesema kwamba tuzungumzie tu Africa Football League, tusizungumze kitu kingine. Na leo tunazungumzia uzinduzi wa jezi kwa maana ya Africa Football League. Kwa hiyo nikizungumza sana taharibu hii ladha. Niseme tu nawashukuruni sana, nawakaribisha, na sasa narudisha kwako tuendelee na taratibu nyingine. Asanteni sana.